Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuendelea hapo kesho. JKT Tanzania yatamba kutumia udhaifu wa Yanga wa hivi karibuni kuiadhibu.
Sisi tunaamini kwamba ni haki yetu sisi kuwa washindi.
Mashabiki wa Simba na Yanga mkoani Singida watambiana timu zao kushinda kuelekea mchezo wa TPL wa watani wa jadi Februari 16.
Simba wana wachezaji majina, hawajitumi na wanacheza zaidi na majukwaa na mashabiki zao.
Na imani kabisa tarehe 16 lazima tuwapige wiki.
Katika ligi daraja la kwanza, Rhino Rangers yatoshana nguvu na Dodoma FC huko mkoani Tabora.
So far tunakwenda vibaya sana. To be sincere, tunakwenda vibaya kwenye ligi daraja la kwanza.
Ni matumaini yangu naendelea kuwa na weekend barabara kabisa. Naitwa Ahmed Abdallah, nikukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani kufahamisha kile ambacho kinajiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea kesho Jumapili, ambapo kwenye uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga wenyeji JKT Tanzania watacheza na Yanga. Kuelekea mchezo huo, kocha wa JKT Tanzania Bakari Shime amesema watatumia udhaifu wa Yanga kwa siku za hivi karibuni ili kupata ushindi. Mariam Shedafa ana taarifa zaidi.
Pointi 2 katika michezo mitatu. Kocha mkuu wa JKT Tanzania Bakari Shime. JKT Tanzania wakiwa na kumbukumbu ya matokeo mazuri katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya Biashara baada ya kushinda goli 3-1, wanawakabili Yanga walio katika mwendo wa kusuasua kwa siku za hivi karibuni wakiambulia pointi 2 katika michezo mitatu. Kocha mkuu wa JKT Tanzania Bakari Shime amesema kikosi chake kimeimarika na ana imani anaweza kuibuka na alama 3 katika mchezo wa kesho.
Sisi tumeshinda mchezo wa mwisho, lakini tunahitaji alama nyingi zaidi tukae kwenye nafasi nzuri kwenye ligi. Tuna alama 32 sasa. Kwa hiyo ingekuwa bora kwetu kupata alama 35 na kuangalia wapi tutakwenda. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri tukiamini kwamba itakuwa mechi yenye ushindani mkubwa, na sisi tunaamini kwamba ni haki yetu sisi kuwa washindi.
Kumbukumbu mbaya ya JKT Tanzania katika mchezo wa kesho ni kutopata matokeo katika uwanja wa Mkwakwani mara ya mwisho akifungwa na Simba goli 2-0.
Kesho mchezo utakuwa mgumu kwa sababu kwanza kabisa kikosi ambacho tunakutana nacho tunakifahamu na tunakijua kwamba ni kikosi kizuri. Wanafanya vizuri katika msimu huu, lakini vile vile wako katika nafasi ya juu, wanaongoza ligi. Na kutokana na matokeo yaliyopita kuhusiana na michezo yao tunafahamu ya kwamba hawakufanya vizuri sana. Kwa hiyo tunakutana na mtu ambaye tayari amejeruhiwa. Kwa hiyo sisi JKT Tanzania tuna tahadhari zote kwamba tunafahamu tutakutana na kikosi ambacho kitaufanya mchezo utakuwa mgumu, lakini utakuwa mzuri.
Kuelekea mchezo wa kesho, JKT Tanzania wanajinasibu kuwa wachezaji wote wapo imara, hakuna majeruhi wala mwenye adhabu.
Tumekuja hapa Tanga na kikosi kizima cha JKT Tanzania. Kwa hiyo chaguo ni la mwalimu kwamba nani ambaye anafaa kuwepo katika kikosi cha kesho. Hivyo ndivyo ambavyo tutaipokea sisi. Kwa hiyo wachezaji wote wako fiti na hakuna ambaye atakikosa kwa sababu tu kwamba ni majeruhi. Mwalimu yeye jicho lake litakavyoona kwamba anayefaa kuwa katika kikosi cha kesho, basi ndivyo itakavyokuwa.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Katika mahojiano yake jana na Mshike Mshike Viwanjani, kocha wa Yanga Mwinyi Zahera alisisitiza kikosi chake kipo vizuri kuelekea mchezo dhidi ya JKT Tanzania.
Ni vile mechi itakuwa nguvu, itakuwa nguvu mais nadhani kama sheria ikakuwa vizuri tutarudia na pointi 3.
Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara TPL pia inaendelea kesho kwenye viwanja mbalimbali. Kwenye uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, KMC watawalika Alliance FC kutoka mkoani Mwanza, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Kuelekea kwenye mchezo huo, Mshike Mshike Viwanjani imezungumza na makocha wa timu zote mbili kupata kufahamu walivyojiandaa na mtanange huo.
Cha kwanza ni ushindi. Hakuna mtu yote anakudanganya anakwenda vitani anasema atapigwa, anakwenda kupambana ili aweze kupata point. Lakini kinachotokea pale hakuna mtu anajua mpaka saa hizi. Ukijaribu kuangalia TFF akisema leo ile mechi labda iwe imeisha, kila mmoja atakuwa na pointi moja kwa sababu ni 0-0. Lakini tunakwenda pale tuweze kupambana kwa maana tupate pointi mbili, tuchukue ili na ile moja ziwe tatu, tuweze kusonga mbele.
Tumeiandaa timu kwa ajili ya kuwakabili KMC. Tunajua wapinzani wetu ni wazuri, ni timu ambayo imebadilika sana hasa kwenye raundi hii ya pili kwa kuongeza watu wenye uzoefu, lakini nasi tumejipanga kwa ajili ya kupambana nao. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba vijana wakiamka vizuri, Mwenyezi Mungu atujalie wakatekeleza majukumu yao ambayo tutakuwa tumewapatia, game plan yetu ikafanikiwa, inshallah tunaweza tukapata ushindi katika mchezo hapo kesho.
KMC wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa kwenye nafasi ya 5 kwenye msimamo wa TPL, huku Alliance wapo kwenye nafasi ya 8.
Licha ya kuwa na kikosi kizuri, timu ya Ndanda Sports Club Wanakuchele ya mkoani Mtwara imekiri neno ushindi limeenda kuwa msamiati mgumu kwao na kujikuta wakiendelea kupokea vichapo vinavyowafanya washike nafasi ya 18 kati ya timu 20 zinazoshiriki TPL. Mohamed Mwaya anakuja na taarifa zaidi.
Msemaji wa klabu hiyo Idrisa Bandari anasema pamoja na kuwa na kikosi kipana, ila bado jinamizi la kutofanya vizuri limeendelea kuandama timu hiyo, ambapo hapa anakuja na mikakati ya kuhakikisha kwa michezo iliyosalia wanaondokana na madhila wanayoyapitia kila msimu.
Baada ya kurejea kikosi, tutazungumza nao vizuri, tutaweka mikakati mizuri ya kuhakikisha tunakwenda kushinda mechi tatu za nyumbani na nyingine zilizosalia kabla ligi kumalizika. Wanarejea kesho, tutakuwa tuna mechi tatu, Kagera, Alliance pamoja na Singida United. Na mechi hizi ni mechi muhimu, mechi ambazo tunahitaji matokeo hasa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Baadhi ya wapenzi na mashabiki wa timu ya Ndanda FC Wanakuchele wanaeleza mitazamo yao ili kuweza kujinasua na kadhia hiyo ambayo kila msimu umekuwa ni utamaduni wao.
Hali iliyopo sasa timu yetu sio nzuri, lakini tukishikamana tukawa kitu kimoja, wapenzi, washabiki, wakereketwa wote tuwepo ndani ya Mtwara na nje ya Mtwara, tunaweza tukainusuru hii timu. Mara nyingi sana timu yetu inapofikaga miezi mechi kama hizi, kipindi kama hiki, mara nyingi inakuwa inachechemea, lakini tunataka tufanye mikakati ya kuhakikisha hii timu yetu inabaki ligi kuu, inabaki ligi kuu ili watu wa kusini tuendelee kupata burudani zaidi.
Na napenda nitupie lawama kwa uongozi, kwa sababu nikisema nitupie lawama kwa uongozi, maana yake ni kwamba lazima wajue tulikosea wapi msimu uliopita, msimu huu turekebishe sehemu gani ambayo ilikuwa na matatizo, ili yaani tuweze kunasuka na ile sehemu, umeelewa? Kwa hiyo haiwezekani kila mwaka tunakosea, yani lazima tujiulize tunakosea wapi ili tuweze kurekebisha makosa. Ina maana wao wapo lakini hawezi kufanyaje yani kurekebisha makosa, yani hawajui ni kitu gani kinasumbua.
Klabu ya Ndanda FC Wanakuchele kwa misimu minne mfululizo imekuwa ni sehemu ya utamaduni wake pindi wanapofikia mzunguko wa pili kupambana ili kujinusuru na adhma ya kushuka daraja. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Kuelekea mchezo wa watani wa jadi kati ya Yanga na Simba, mashabiki wa timu hizo mkoani Singida kila mmoja amejigamba kuwa na uhakika timu zao zitachukua pointi tatu kwenye mechi hiyo ya ligi kuu soka ya Tanzania bara itakayopigwa Februari 16 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Emmanuel Amos amefanya mahojiano na mashabiki hao.
Jeuri kubwa niliyokuwa nayo na kujipa kipaumbele kulingana na kwamba kwanza tangu miaka hiyo tunacheza mpira, yani sijawahi kuona mwalimu mzuri kama Zahera anayefundisha maadili, cha kwanza discipline, na ndio timu pekee ya Yanga na imani inaongoza kwa discipline.
Timu yetu pinzani imesajili wachezaji ambao ni majina tu, lakini kiwango hamna. Kwa hivyo basi mimi naona Simba wana wachezaji majina, hawajitumi na wanacheza zaidi na majukwaa na mashabiki zao. Kwa hiyo najipa moyo na pia nawasisitiza mashabiki wenzangu kwamba twende tukaisupport Yanga taifa pale, lazima tutatoka na ushindi, tuache kuogopa majina ya Simba.
Mimi sasa hivi wanasema Yanga njaa, mimi napiga mpira uwanjani. Unaona, timu mbovu inaongoza ligi. Ndugu mtangazaji, timu mbovu inaongoza ligi ni swala ambalo haliwezekani.
Lakini Simba kama Simba ametoka kule kwa sababu katangazwa sana, akapewa majina mabaya, na wao wamekwambia wanakuja kuwafanya kweli. Kwa hiyo Yanga usitegemee kama kuna pointi tatu.
Nasema si Yanga kwa sababu wameshatubeza, wamesema tano huku tano huku, tunataka tupunguze zile goli. Na imani kabisa tarehe 16 lazima tuwapige wiki goli 7. Yaani hiyo lazima haipungui kabisa kwa sababu tuna hasira sana. Najiamini kwa sababu kikosi nilichonacho ni kizuri. Kwanza nikiangalia Yanga walikuwa na upepo raundi ya kwanza, raundi ya pili wameanza kupoteza mechi.
Na kwanza kabisa Yanga ina matatizo, inaombaomba. Inaombaomba. Hawa hawaombi. Hizo ni stress mojawapo katika mchezo. Sawa bwana. Alafu Simba ya safari ni tofauti na ya mwaka jana. Wako vizuri sana. Kwa uhakika huu mimi kama mshabiki Yanga atoke.
Na mnategemea labda ushindi wa goli ngapi sasa?
Ni 3-1.
Ajayi brings it down.
Zaidi ya makocha 25 wa Kitanzania watafaidika na mafunzo ya ukocha wa mpira wa miguu kwa vijana kutoka kwa wakufunzi kutoka Ujerumani ambao watatumia wiki moja kufanya semina kwa makocha wao. Hashim Ibwe anakuja na maelezo zaidi.
Wenyeji wa mafunzo hayo ni chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA ambao watayasimamia kwa muda wa wiki moja.
Hapa mwenyekiti wa DRFA Almas Kasongo pamoja na mratibu wa semina hiyo Ntutufe Mwambusi wanaeleza namna ambavyo mafunzo hayo yatawafaidisha makocha kutoka Tanzania.
Leo hii tuna wageni kutoka Ujerumani wakishirikiana na wageni wengine wa Denmark, wanakuja kufanya semina, wanakuja kufanya training kubwa kabisa katika soka la vijana, na kama ambavyo nimewahi kuzungumza huko siku za nyuma, DRFA focus yetu kubwa ipo katika vijana, na leo hii tunadhihirisha kwa vitendo.
Kwa upande wake, kocha Anders Parks kutoka nchini Ujerumani amesema hii ni nafasi kwa makocha wa Kitanzania kujifunza ipasavyo ili waweze kuwasaidia vijana wadogo.
Längerfristig ein Projekt aufzubauen mit dem ITK und Magnet Sports und vielleicht auch die Infrastruktur weiterzuentwickeln, den Trainern, die jetzt da sind, die sehr motiviert sind, einen ersten Überblick zu verschaffen und dann hoffentlich ein Projekt entstehen zu lassen.
Naamini kwa mafunzo haya tutakayowapa makocha, endapo wakizingatia kwa umakini mkubwa, utakuwa mwanzo wa kuwapata wachezaji wazuri hapo baadaye. Tunafahamu kuwa mchezo wa soka ni wa sheria na kanuni.
Kwa upande wa baadhi ya makocha wanaohudhuria semina ya mafunzo ya ukocha, wameeleza namna watakavyofaidika na mpango huo.
Sisi tunadili na vijana, kuwafundisha soka la vijana, na ikozi imelenga sana mafunzo ya kuwafundisha vijana. Mpira una wigo mpana, pamoja tumesoma, tumepata mahudhurio ya kozi tofauti tofauti, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda unapopata mafunzo kuna kitu ambacho unachokipata.
Kwangu mimi mpaka sasa hivi tena nimeshapata vitu vingi sana ambapo nilikuwa ninavyo lakini nilikuwa sijui jinsi ya kuvitumia. Wamenisaidia jinsi ya kuvitumia na ni jinsi kwa watu kwa rika gani ni kitu hichi labda natakiwa kufundisha passing kwa mtoto namfundishaje, kwa mtu mzima namfundishaje. Yani wamenisaidia vitu vingi na hope kwamba nitapata more than hizi nilivyovipata sasa hivi.
Mafunzo haya yanatarajia kudumu kwa muda wa wiki moja, ambapo yameanza jana Februari 7 mpaka Februari 14 mwaka huu.
Baada ya muda mfupi utarejea kuendelea na Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, endelea kuangalia Mshike Mshike Viwanjani ya Azam TV. Ligi daraja la kwanza imeendelea leo kote nchini ambapo gumzo lilikuwa mchezo kati ya Rhino Rangers ya Tabora na Dodoma FC ya Dodoma. Mchezo huo umechezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora na timu hizo zimetoka suluhu. Juma Kapipi ameshuhudia mechi hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Dakika 90 ya mtanange huu uliozikutanisha timu ya Rhino pamoja na Dodoma FC hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Si Rhino wala Dodoma FC aliyoweza kuona lango la mwenziwe kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Lakini kwa upande wa mashambulizi, Rhino Rangers imeonekana kuishambulia zaidi Dodoma kuliko mashambulizi ambayo Dodoma walifanya dhidi ya Rhino. Mwisho wa mchezo nimezungumza na makocha pamoja na wachezaji wa timu zote mbili.
Lakini mimi nafikiri umeona mwenyewe pale mpira mtu kaushika kabisa na box la Rhino. Lakini kama ingekuwa kwetu lazima ingekuwa penalty kwa sababu Rhino wanacheza nyumbani. Lakini mipira hii inakwenda kusema kweli daraja la kwanza, nafikiri dawa yake itakuja kupatikana ili tupate kile kitu halali ambacho kinatakikana. So far tunakwenda vibaya sana. To be sincere, tunakwenda vibaya kwenye ligi daraja la kwanza. Yaani hata kama bingwa akapatikana, hapatikani vizuri.
Sikuona matatizo yoyote. Nafikiri mpira umechezeshwa fair kwa namna moja au nini au nyingine. Ingawa kabla ya game kulikuwa na mambo mengi ambayo yanaingiliana. Mpira huu yani mimi kijua nasema kwamba unaingiliana na mambo ya kisiasa sana. Unachezwa kisiasa zaidi kwa sababu unakuta kuna vitu vingine vinakuja ambavyo sivyo. Lakini nikizungumzia tu game ya leo ni kwamba game vijana wamecheza vizuri, wameperform vizuri. Nafikiri kwamba umakini wao ulikuwa ni mdogo zaidi. Nafikiri nafasi nyingi wamezikosa hasa kipindi cha kwanza. Kwa hiyo umakini ndio ulisababisha kwamba sisi tusipate matokeo, lakini matokeo leo yalikuwa ni wazi kabisa tuyapate siku ya leo.
Sababu clear chance mnatengeneza, lakini waamuzi sometimes wanakuwa hawapendi sisi tufunge. Imetokea penalty, mwamuzi kaweza kukataa kabisa, clear penalty, lakini kakataa. Kwa hiyo waamuzi sometimes wanatukaba.
Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumejaribu kupiga golini, tumejaribu kutengeneza nafasi, lakini mwisho wa siku matokeo ndio jinsi yalivyokuwa.
Unamzungumziaje mwamuzi?
Mwamuzi sidhani kama alikuwa na matatizo kwa sababu niona aliweza kubalance mchezo.
Yaani tunapambana. Sasa hivi tunatoka tunaenda kufuata pointi 3 Kigoma, tukirudi tunaenda kuifuata pointi 3 Geita. Pamoja uwanja wa nyumbani umekuwa mgumu, lakini mechi zinazofuata patakuwa pepesi.
Hii leo katika mchezo huu kati ya Rhino Rangers na Dodoma FC, ulinzi wa jeshi la polisi ulikuwa umeimarishwa ipasavyo kiasi kwamba hakuna vurugu zozote ambazo zingeweza kujitokeza. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Bado tukiwa katika ligi daraja la kwanza ambayo imeendelea kwenye uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya, ambapo Mbeya Kwanza na Namungo FC ya Lindi zimefungana bao 1-1. Wenyeji Mbeya Kwanza ndio waliotangulia kupata bao wakiwazidi Namungo kupitia kwa David Obashi aliyefunga dakika ya 45. Namungo alisawazisha bao hilo dakika ya 51 kupitia kwa John Kelvin, lakini pia walikosa penalti. Kwa matokeo hayo, Namungo FC imefikisha pointi 25 na kuendelea kuongoza kundi A la ligi daraja la kwanza, huku Mbeya Kwanza wakisalia nafasi ya tatu wakiwa na pointi 24. Na hizi hapa ni kauli za makocha mara baada ya mchezo huo.
Tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, game imekwisha salama, tumetoa draw. Na sisi tunachoshukuru, tumecheza na timu bora. Tumecheza na timu bora, Mbeya Kwanza ni wazuri. Tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kupata alama tatu, lakini tumepata draw, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na uwanja sometime umetunyima yani nafasi yani. Uwanja kuna muda ulikuwa sio rafiki kwa upande wetu. Lakini kwa hiki tulichokipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hii game ilikuwa ya kwetu. Pamoja na hayo tumetoa draw, lakini Mbeya Kwanza ni timu nzuri yani. Unajua ukitoa draw na timu nzuri lazima uisifie au uwasifie vijana wako. Kwa hiyo mimi nasema hiki tulichokipata tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pamoja tulikuwa tumekuja kupata alama tatu.
Mechi imeisha, nashukuru wachezaji wangu. Lengo letu ilikuwa sisi ndio tupate alama tatu, lakini imeshindikana, tumepata alama moja. Nashukuru tu wachezaji, hao ni matokeo tunakubali. Mpira umeisha, mechi ilikuwa ngumu. Hiyo pointi moja inatutosha, tunaendelea na ligi. Ligi ni ngumu, ushindani ni mkubwa. Kwa hiyo Namungo timu nzuri, mechi ilikuwa na ushindani wa kutosha, lakini nashukuru mimi tumepata hiyo pointi moja. Ligi inaendelea. Kwa hiyo naamini sisi tunatakiwa tujiimarishe, tuendelee kufanya vizuri. Naamini na wenyewe kuna sehemu wanaweza kukwama. Kwa hiyo ni ligi na mshindi tutaamua mechi za mwisho. Sisi tunaheshimu ni timu nzuri na ndio maana wanaongoza kundi letu. Kwa hiyo ni timu nzuri, wanacheza vizuri, timu nzuri.
Huko mkoani Mwanza, Pamba imepata ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wake wa ligi daraja la kwanza dhidi ya Transit Camp uliochezwa jioni ya leo kwenye uwanja wa Nyamagana mjini Mwanza. Bao pekee la Pamba katika mchezo huo limefungwa na Geoffrey Julius mnamo dakika 36 na Transit Camp haikuweza kusawazisha. Pamba sasa imefikisha pointi 23, lakini baada ya mchezo huo Transit Camp wamelalamikia mwamuzi, huku ukiibuka mzozo hapa na pale na kusababisha vyombo vya usalama kuingilia kati na kuzima vurugu hizo.
Siku zote mimi huwaga nasema waamuzi wanaharibu mchezo. Mpira ni mchezo ambao uko wazi. Nyewe waandishi wa habari mmeona kilichotokea uwanjani mpaka nataka kusababisha nini? Vurugu. Hii sababu yote ya nini? Ya waamuzi. Mpira wa Tanzania kwa ligi daraja ya kwanza, nadhani nyewe mmezunguka sehemu mbalimbali mmeona. Ligi daraja ya kwanza ni ngumu sana. Mpira unafanywa kama kampeni. Hebu kampeni tuziache kwenye nini? Kwenye siasa. Sisi tucheze nini? Tucheze mpira. Kwa sababu gani? Angalia mwamuzi, clear penalty mbili. Na sio upande wetu tu sasa. Hata kuna moja ya upande wa nini? Wa Pamba. Sasa waamuzi wanafanya kitu gani? Unafanya kwamba wakosesha watu penalty kwa sababu ya kufanya nini? Kuequalize. Mpira hauko hivyo.
Leo timu yangu haikucheza vizuri, lakini wenye mipira duniani wanasema bora mpira uwe mbaya kwa macho, lakini uondoke uwanjani umeshinda goli moja. Kikweli leo wanangu hawakucheza vizuri, lakini namshukuru Mungu nimeondoka na goli moja, nimepata pointi tatu. Bado midfield inanihangaisha, bado midfield inanihangaisha, bado nahangaika kuitengeneza midfield. Kama unavyojua nimekuja hapa katika dirisha dogo na tayari mechi zilikuwa zinaendelea. Sina siku nyingi, ndo kwanza naijenga timu ambayo niloikuta. Bado midfield inanihangaisha.
Katika mchezo mwingine wa ligi daraja la kwanza huko Arusha, wenyeji AFC wametoka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mgambo Shooting, ambapo mabao ya AFC yamefungwa na John Kizule na Saleh Saif. Mchezo mwingine, Boma FC imetoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Arusha United, huku Polisi Tanzania ikifunga Geita Gold bao 1-0. Timu ya Stendi Misuna imetoa ubingwa wa ligi daraja la tatu mkoa wa Singida baada ya kushinda mechi tatu na kutoka sare mechi moja dhidi ya Capital na kufikisha pointi 10 ambazo hazitafikiwa na timu yoyote ile. Emmanuel Amos ameandaa taarifa ifuatayo kutoka mkoani Singida.
Timu ya Stendi Misuna imetoa ubingwa wa ligi daraja ya tatu ngazi ya mkoa wa Singida baada ya kufikisha pointi 10 kwa kushinda mechi tatu na jioni ya leo kulazimishwa sare ya bila kufungana na timu ya Capital. Baada ya mechi ya leo, mashabiki na wachezaji walijumuika katika furaha ya ushindi. Kocha Wa timu ya Stendi Misuna Muksin Mohamed akawa na haya kusema baada ya kutoa ubingwa ligi daraja tatu ngazi ya mkoa wa Singida.
Tumemaliza mchezo salama na timu yangu tumekuwa mabingwa. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini uwanja ulikuwa na maji mengi sana leo. Kwa hiyo vijana hawakuweza kucheza vizuri, ndio maana tumepata goli moja hilo. Tutapambana, tunaomba washabiki wetu waendelee kutusapoti ili tuweze kuchukua twende Sogera ya pili.
Mchezo wa leo umechezeshwa na mwamuzi mwanamama Sara Bongi, ingawa uwanja nao ulikuwa si rafiki baada ya kunyesha kwa mvua, lakini kandanda ilitandazwa bila wasiwasi. Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Na kutokea huko Singida nakamilisha Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Naitwa Ahmed Abdallah, endelea kuangalia Azam TV, nikutakia usiku mwema.